Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the House of Clergy, familia ya mwenda zake, all leaders present today, all protocols observed. Yangu itakuwa ni machache. I've come here today to mourn, to condole the family, and also to pay my last respect to my friend. I knew this old man differently, the son differently, and the family in a very different way. Today, I know the family, the community, we are heartbroken. But I was reminding myself of the scriptures, day to be born and day to depart from this world. That we were taken from the dust, and to the dust we shall return. And therefore, I'm happy that you have come to celebrate his life. According to the Bible, we know the oldest man in the Bible, and we know of kings who died at a very early age. Him, he managed 80 and above. We have a reason to celebrate him. But above all, whenever you walk in this world, you must ask yourself, because one day, as I have said, the scriptures will be fulfilled. How will you be remembered? I've listened to many speakers since he passed on, and you have a testimony. Testimony number one, he is with his maker. Why? This team should not have been here. They would have come, 2, 3, or 4 of them, to just conduct the ceremony. But him alijizika akiwa uhai. I remember when testimonies were being given, his preacher, Reverend, gave of a story of Kerosho Kanja, that during his birthday, I don't know whether the family knows that, when Mzee was given presents by his sons and daughters, he was given a fat envelope. And instead of putting the fat envelope to his pocket, he passed it to his reverend. The reverend was so amazed that this old man did not even look what was inside the envelope. When he asked, why did you give the envelope? He said, hii ni kazi ya Mungu. He gave out. He didn't even want to know how much was in it, but he gave it out. Mzee, 20 years ago, I met him hapa tu kwa plots. I was worried that these people are not very happy with me and I've done a lot for them. And then, as I was complaining, he told me, Mheshimiwa, one thing, you must always work for everybody and never in your lifetime, when you are elected, never ask who elected you. Serve everybody equally. Last elections, I met with him again. Here, I had been called to the church service, and one Bishop Kagoda was present. And I gave a promise that day, na leo nilipatikana on Sunday, because that day I promised to give 200,000. I gave 100, I forgot to give the other 100,000. Sasa wakati mzee ameaga, nikakumbushwa on Sunday. Na mzee mmoja tu hapo politely tu, unajua ile siku tulikuwa kwa kanisa kuna 100 hukulipa. Sasa you see, kwa sababu mzee ameenda, sasa nililipa tena haraka haraka, Your Excellency, I've already paid the 100. Nikalipa. That day, again, the opinion polls were showing that I'm number 2 or number 3, and I was very worried. Then mzee akaniuliza, unaendelea na kampeni? Nikamwambia lakini ni kungumu. Akaniambia, enda nyumbani, ile matendo umetufanyia itakuchagua. Enda nyumbani, yale matendo, your works will work for you. And true to it, this area, Your Excellency, if you came 3 weeks to elections, You'd have thought that I'll get 30, 40%. I ended up getting 74% of the vote in this ward. 74%. Kazi yangu ikanitetea vile mzee aliniambia. Today he's gone. He will be rested today. His physical body will have gone. But his spirit, his memories will always be with us in our hearts. He taught us to be respectful and to be united always. The same thing I've heard the preacher talk of today. As I was listening to the sermon, nimesikia bishop amesema kitu moja, sijasikia muda mrefu. Ati sisi kanisa tumesahau kazi yetu ya kuelezea watu ukweli na kuelekeza njia inayofaa. Alafu akasema hata nyinyi serikali mumesahau yangu. For the first time nimesikia kanisa imesahau yao na wanasiasa wamesahau yao, which has given me peace. Kwa sababu kila mtu akiamuka akumbuke yake, Your Excellency, kanisa kutuombea, kutuelekeza vizuri, na sisi tukumbuke yale tuliahidi watu yetu tuelekeze vizuri. This country will be transformed forever because we shall accept our responsibilities. Sio kuangalia wewe peke yako, kila mtu anaangalia kazi yake. I'm so happy. Thank you, church. If you proceed this way, this country definitely will have the milestones. We shall get to the next level ile ambayo tunaomba sisi wote. I'm so happy because this crowd, the multitude today is calm. Wamekuja kuomboleza mzee. Unajua kuna maana ya kunyamaza, that is what we are taught yesterday, na kutulia. Wakati umenyamaza ni wakati maneno mingi imefanyika, uko na uchungu tu ndani, lakini umenyamaza. Lakini kutulia ni wakati huna kitu rohoni mwako. Tumetulia kwa sababu mzee alituonyesha njia ya kufuata. Tutafuata hiyo njia. He was a very solid man, a kind man, respected man, a father. You can say anything to the family. He was your father. To us as a community, he was our pillar. We have a story to give. People say that generals never die. But me, I believe good men never die. Why do I say this? Before he died, tulikuwa na madeni yake. Sisi tuko na madeni mingi hapa. Deni ya kwanza utatusaidia kulipa, Your Excellency, ni ya kujenga kanisa. Hiyo lazima utatusaidia. Hiyo nyinyi muniachie hiyo, mimi tutafuatana na president, akipiga kona napiga naye mpaka hiyo deni alipe. So msihangaike, hiyo muniachie na bwana Kaja, tufuatana na president, hiyo deni ndiye atalipa. Sisi tutasaidia kulipa. Si ndio hiyo? Oturi, wewe sitakuacha, sijui sitakwambia wewe, sijui kama unaweza lipa deni. Tuko na Oturi leo siku ya leo. Hiyo tutafuatilia. Bwana Kaja IG, tuko na deni tunasaidiana na yeye. Manake mzee mpaka wakati alipumzika, you remember what he told you about Matanya police station. Alikuelezea na alinielezea. Hiyo deni tutasaidiana kulipa. Lakini wewe ndiye uko na uwezo mingi kuliko mimi, nitatoa 25%. Hiyo ingine mimi nakuachia wewe. Tulipe deni ya mzee. Deni ya tatu ya mzee ilikuwa hii mabarabara ya hapa, nilikuwa nimemjenga Keredi Road, lakini sikutoa kwa barabara. Mzee ameenda bila mimi kumtoa. Amape ministry imesaidia kidogo, barabara tumefungua, lakini yeye alikuwa amesema si yeye, hawa watu wafunguliwe barabara yao, watoe hii mto iko hapa chini ni Garing'iro River. Wanakuwaga na shida wakati ya mvua. Mzee alikuwa ananisumbua, nikajaribu kuweka kilomita 2 ya nyamaze, hakunyamaza. Yeye anatetea watu yake, si yeye. Your Excellency, 15 kilometers of road ambaye mzee alikuwa anatetea. Mimi 22% nitajenga kilomita 2.5. 12 and a half, Your Excellency, usipojenga ni deni ya mzee. Hiyo ulipe, Your Excellency. Unajua anasema kila mtu apewe deni yake. Mimi nasema yangu nitajenga 2.5 kilometers na yeye, Your Excellency, 12 and a half. Na unajua yeye ni rafiki yangu, kwa hivyo mimi na ni mtu ya rika yangu, mimi nitakukumbusha kila wakati. Na Jane, wewe ndio unajua Kila siku message kwa president. Uandike maneno madeni, andika hiyo, tutakumbusha president. Your Excellency, ile deni yake ya mwisho, and that is why I said this mzee will be remembered forever. You know, sometimes you have to learn to appreciate things. Promises have been there since the creation of this world. Abraham was given a promise. Even today, people are promising. Kwanza wewe president, vita yako kubwa, watu wanasema you promise, lakini unapiga kona. Promises are good, lakini fulfill your promises. Na tutasaidiana kufulfill promises. Kama hapa watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe Kiunjuri promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na president. So tutalipa na wewe. But you see one great thing that happened. Although mzee deni yake ile kubwa tulikuwa naye na EG, we are pushed for electrification ya this area for almost 1 year. We got money 3 months ago. Wachira akatusaidia. I pushed Wachira 3 weeks ago to push the contractor to come on site. The contractor never came on site. Amepewa kazi, kila kitu iko. The last time, na wewe utakuja useme hiyo pia hapa, manake kila mtu deni anaendelea kulipa. Wachira tukapush contractor, imagine myself na IG. Mzee rested bila stima. I came here on Saturday. I was so hurt, nikaambia watu ya hii kijiji, mimi mzee amekufa na niko na deni yake ya kuleta stima hapa nyumbani, bado itakuja. Unajua God worked miracles without even knowing. Kumbe Wachira amepokea habari. By yesterday akanielezea mzee atakuwa na stima, lakini I told him one thing, Wachira, usipeleke stima kwa mzee peke yake, because we had another great leader in Laikipia, dada yake akakufa. Stima ikapelekwa almost 3 kilometers kwa dada yake peke yake. The community have never gotten connected hata moja. Wachira, tafadhali, if you respect this man ambaye ako hapa siku ya leo, tafadhali make sure you connect the whole village, not one house. You connect whole village. Na kwa sababu tunataka hiyo sifa yake isikike bali kidogo, extend that generosity to the next village. Now the next village, the neighborhood should remember this old man, that Kirotshe passed, and today he will be ever celebrated. So to the family, one thing that has happened is that Mzee will never be forgotten. Wakati mzee aliaga, baraka zikaingia hapa. Today mnaona electricity pole there, but let it not be remembered that Mzee passed on and only him and the family got connected. Tafadhali mimi naomba hiyo, Bwana Wachira. Yangu ya mwisho ya mzee ni kwamba the way we shall celebrate him ni kuangalia haya maneno yote mazuri, and I knew mzee was a good man. I just want to say this one, ndio nisema ya mwisho. Siku moja, unajua watu wanazoea kulalamika, na mimi Your Excellency huwa najaribu kutolalamika. Siku moja your friend Uhuru Muigai Kenyatta aliniachisha kazi. Unajua watu wanasema maneno baya ya Uhuru Kenyatta ati alinifuta kazi. Hapana, aliniachisha kazi. Na wanaekelea mimi maneno ati nilifutwa kazi. Hapana, me I was never fired. Niliachishwa kazi na Uhuru Kenyatta. Wakati niliachishwa kazi, I had security that had been provided by the commandant wa GSU. The commandant then was one Kaja Kirocho. Sasa mimi nikafika nyumbani the following day nikaona askari wako. Wamekuja tu, hawana gari lakini wamekuja. All of them from GSU. The following day wakakuja, nikaona kwa nini hao watu hawajui nilifutwa, niliachishwa kazi. Then I called him, he's my friend, nikamuita. Nikamuuliza, commandant, kwani umesahau kuchukua watu yako? Akaniuliza kwa nini? Kaniambia, you know, Mheshimiwa Kiunjuri, you have been serving Kenyans. We have not provided you security as Kiunjuri, tumekuprovide as a leader.
Nikamuuliza, do you know the consequences of this? Akaniambia hiyo maneno tusiongee tena, kaa na security yako. He was never intimidated. He did his work, fulfilled the promise. Even today, I have still kept the security. Ugali inatoka kwa unga. Hiyo ndio mzee na ndio hii familia ambaye unaona. Your Excellency, hawa watu wasishoke. I want to thank you. You know, many places you go, watu wanalalamika. Mimi sitalalamika kwa sababu unajua umetua hapa na hapa kuna shule. Wakati ndege zako zimezunguka, zimefanya madhambi. Hii shule imetingikika, now the roof must be repaired na the floor must be repaired. Mimi nilikuwa najaribu kuweka floor, lakini ndege zako kubwa, Your Excellency, you please guide your pilot. Wakiona shule kama ya huku mashinani, watu ya town wapitie mbali kidogo. Sasa hii shule sijui utatuashia shida gani tena. We need some repairs, hata kama ni 5, 6 or so million to repair those roofs na tuweke hiyo floor, manake kila kitu. Hiyo utuashie hiyo, hatuna maneno mengi. Number 2, watoto ukapitia kwa secondary school Wagodhero. Na tuko na Wagodhero, tuko na Tigithi. Wamekuwa wakiuliza basi. Sasa wamenikojea pale wakasema ile basi ulikuwa unatuambia sasa His Excellency yako hapo ndani. No, hizo basi ni mbili, moja ni ya Wagodhero Secondary School, hiyo ingine ni ya Tigithi Secondary School. Tunaweza saidiana, mimi sitaki kukuvinya sana. Tunaweza saidiana kidogo hii basi na hii. Ukipata mbili sawa, lakini ukipata moja mimi nitajisaidia hiyo ingine. Mimi sitaki kukuwekelea kazi mingi. Manake hizo ni shida umeniletea na sikuwa nazo, Your Excellency. Hiyo ni shida, you know, I have to be very honest. Hiyo ni shida umekuja naye, umetoka huko umeniletea shida hapa nyumbani. So tafadhali hiyo tengeneza, manake ni shida yako, sio shida yangu, Your Excellency. Shida yangu ilikuwa ni mbili tu, kukukumbusha mabarabara, lakini PS amenielezea on Tuesday zitakuwa advertised. Ile barabara ya kwenda kwa Mzee Speaker ya Nanyuki kwenda Dodo, Dodo Naibo on Tuesday itakuwa kwa gazeti. Asante sana. Barabara ya kutoka Rumuruti kuja pale Mutara kurudi kwa Kongo itakuwa kwa gazeti. Asante sana. Pia barabara yetu ya kutoka pale Sweet Waters Junction kwenda Our Budget Gate kwenda Marura itakuwa kwa gazeti. Thank you very much. Hiyo ingine ya Gwakanyi nitaenda kuangalia, lakini hizo tayari zitakuwa kwa gazeti next week. Ile barabara yako ya Umande mimi sitaki kutaja tena, maanake uliniahidi last week itafanywa na PS amenihakikishia the contractor will be back on site. Lakini ya muhimu zaidi, Your Excellency, na ndio nimesema about promises na watu kutulia na kungojea. Hii barabara is 18 kilometers from Merera to Gorotheru. The first contract.